Mimi naomba nikumbushe moja tu, kwa sababu bado tutaona kama hii ni ndoa, unakwenda unarudi kwenye mke wake, unarudi kwenye family. Lakini nikumbushe kwamba kwa kupitia ndoa pia tumefanya jambo moja kubwa sana, kubwa sana, na ambalo linasimamisha, linaipa uhai, linaipa ukweli kauli ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katuambia, katupa neema nyingi sana, nyingi sana. Lakini moja katika aliyotupa katuambia kwenye Suratul Furqan aya 54 kwamba wa huwa alladhi khalaqa minal ma'in bashara faja'alahum nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadir. Katupa katika neema alizotupa ni kutuumba, akatujalia nini? Nasab na sihra. Sasa mimi niulize, nasabu tutaipata wapi? Sihra tutaipata wapi kama halikupita tukio kama hili la leo? Maana aya kusimama kwake, maneno haya Mwenyezi Mungu kusimama kwake kumesimamishwa na kitendo hichi. Ukifanya utafiti, asilimia zaidi ya 80 ya ndoa nyingi zinaanguka kwa sababu ya watu walioko nje ya hizi ndoa, kwa sababu ya sisi tuliozunguka hizi ndoa, ama kwa jirani au kwa wifi au kwa shemegi au kwa mkwe au kwa sisi tuliozunguka hizi ndoa. Kwa hakika sisi ndio tunaweza ama kujenga ama kuzibomoa zaidi. Tuwasaidie sote kwa pamoja. Tumewasaidia kwa kuwapa elimu, lakini tuwasaidie pia katika kufanya uendeshaji, usimamizi wa ndoa zao pia uwe rahisi.
Na ndio maana tunasema miongoni mwa masharti usiwe na mke. Sasa wale wenye wake wengi wanakasirika kidogo, lakini sisi tuna maana yetu, na maana ndio hiyo, asiyekuwa na mke maana yake huyo ni mtu anahitaji zaidi kuliko yule ambaye anaongeza mke. Na hatuna maana ya kupinga sheria ya kuongeza wake, kwa sababu Qur'ani na Sunna vimezungumzia Muislam ruhusa kuoa zaidi ya mke mmoja. Sharti lengine, awe na chanzo cha kupata riziki. Vijana wote hawa wana vyanzo vyao, kinachowashinda ni mahari ya mkupuo. Kwa hiyo mtu asije kusema Alhikma mmeozesha, sasa riziki itakuwaje? Masharti yetu uwe una chanzo cha riziki, angalau walau kibarua. Na tumegundua vijana wengi, kwa kuwa Allah ndiye mtoa riziki, wanaweza kumudu kukana wake, kinachowasumbua mahari ya mkupuo.
Alhikma wanafanya kazi pasipokuwa na ubaguzi. Wakati mimi nakwenda, kila mtu alikuwa ananiambia Alhikma Foundation wana watu wao wanawapanga kama matokeo. Lakini kwa jinsi nilivyokwenda mpaka nilivyopokewa na mpaka nimefikia hapa, Alhikma wanafanya hili neno kweli kimungu. Hawafanyi kwa ubaguzi, hawafanyi labda kuangalia, hawafanyi kitu chochote ambacho kinachotakuwa tofauti. Wanachukulia wote binadamu na wote tuna mahitaji. Mimi leo nipo hapa kama mnavyoniona, ni mtu mwenye ualbino, lakini yupo na mlemavu mwingine wa macho na vile vile na amekubalika, na vile vile nipo naye leo katika sherehe hii na katika ufungaji wa ndoa katika watumia. Kwa hiyo sisi watu wawili tupo hapa, tumepokelewa vizuri na hatujatengwa wala hatujanyanyaswa na wala hatujabaguliwa. Wote tupo haki sawa, na wote wanatujua kama sisi tuna mahitaji maalumu, na ndio tunaishukuru hii fursa kwetu sisi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu wote, Alhikma Foundation, Mwenyezi Mungu awajalie.